Yako ndio anaendanga huko anakuambia baba amesema. Atakudanganya. Maana habari zote alizoambiwa hazitakufikia. Nenda mwenyewe. Kuna wakati mke wangu alikuwa na heart problem. Na tukaambiwa na daktari, huyu hawezi beba ujauzito tena. Nikasema hamjui mnacheza na nani? Nikaingia prayer and fasting 90 days, nakula chakula kimoja tu 90 days. Siku ya mwisho mke wangu anasema aliona mbingu imefunguka, akaona watu wanapita kama parade, wanapiga cha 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 cha, wana macho, alafu akaona yeye mwenyewe katika ushuhuda wake anasema aliona tu mtu mmoja nyayo zake kutoka hapo, alafu alipopita hakumguza, alipopita moyo wake ukapinduliwa tu, ukarudi ukakaa sehemu yake cha. Amebeba watoto kike na ndume. Baada ya hiyo madaktari walikuwa wamesema huyu, we have written her off. I told them who? My own, my wife. Warongo nyinyi. Mwadanganya. Ingia katika anga mwenyewe, piga vita, ambia shetani. Biblia inasema na kwa hili kanisa, kwa ufunuo huu nimelijenga kanisa, kwa mwamba huu, na malango ya kuzimu hayatalishinda. Mpendwa, haupigani na vitu vya kawaida. Sehemu uliokaa ya anga za kiroho, kuna wengine huko pia. Hatuko peke yetu. Katika kule tunakotawala kuna tawala zingine na lazima tuziangamize. Jina la Bwana litukuzwe. Na hutaangamiza bila kujua siri ya kutafuta uso wa Bwana. Enter into prayer by your own. Make a decision. Have a burden. Enter there. Tell the Lord, oh my Father, I have come. I arise. It is written that we approach you with boldness in our hearts to the throne of mercy, that we receive grace for a time such as this. Give me grace to pray. Give me grace to stay in your presence. I refuse to be a common man. I refuse to be a common man. You enter prayer and say, I refuse to be a common mother. Silei watoto wangu siwalei eti watakao kuwa wakiendesha bodaboda ukibeba wenye pesa. Hapana. Ninawalea. I change their destinies in the place of prayer. Sikiliza, wewe ni mwanasheria. Acha nikupe uwezo mwingine. You are a legislator. Unaona wabunge pale wakisema mtakatwa ushuru, ndugu yangu, hawakanya, mtapiga kelele huku, mtasikia tu rais alishatia sahihi katika rais. Nani alifanya? Mbunge wako. Sasa nyinyi ndio wabunge katika bunge la mbinguni. Chochote mtakachosema duniani, mbinguni. Jitambue. Ambia jirani yako jitambue. Unasikia? Wewe ndiye mwanasheria hapa. Ukisema katika mji huu wote kilomita 100 mganga hataishi hapa, hakuna. Ukisema biashara za pombe hazitakaa katika mji wangu, hazitakuwa. Lakini lazima uwe na backup ya power. Mambo yanafanyika ni mapenzi ya Mungu. Ilimpendeza Mungu. Ulikuwa hapo ikimpendeza? Ulikuwa naye? Nauliza akakwambia ilimpendeza? Bwana, kama limekukasi, kama limekuudhi, hata baba yako wa mbinguni limemuudhi. Wacha kumwekelea Mungu furaha asiyokuwa nayo.
Hata tulimpenda sana, lakini Mungu akampenda zaidi. Wapi? Ungesimama useme, Baba, wewe ndiwe unayepeana uzima, nasimama kwa neno lako kwa miaka mingi utatushibisha. Ninageuza kazi ya kaburi, ushindwe kaburi, nguvu zako zikakatike. Natangaza uzima. Umesikia? Lakini kwanza kabla utangaze uzima, ingia mahali pa siri na Yesu. Enter that secret place. Kama mwambie Bwana, release the Holy Spirit upon my life. Je, Yesu alisema pray that the Father will send the Holy Spirit. Not pray that you will eat. Sema pray that the Father will send. Alafu akasema, have you asked for the Holy Spirit? Eh? Have you? Okay, nikuulize wewe katika maombi yako, mwambie Bwana, Bwana, najisikia tupu, nijaze. Alafu ukamwambia Roho Mtakatifu, fungua, achilia neema ya maombi. Mama, katika kibanda chako eti customers hawakuji kutoka asubuhi mpaka jioni. Na yuko sema, ewe mlango wa kuzimu uliyefunga hapa, ng'oka. Yeah. Na useme, na mtajua mimi ni mwana wa Mungu hapa. Mtajua mimi ndiye mtawala hapa. Umesikia? Watajua wewe ni nani? Ndiye mtawala. Lakini mtawala asiomba atakuwa kama Santa Mama. Hata wale viongozi wa nyumba kumi wana nguvu. Wana nguvu na watakushinda. Kwa nini? Unakuja kupiga kelele tu. Ni mkebe ya Blue Band, iko na jina Blue Band, lakini ndani hamna. Na unajua mkebe ya Blue Band kama haina Blue Band inatumika vibaya sana. Imewekwa maji, uji moto. Hey. Hey. Mtumishi, mkebe ya Blue Band. Koko. Cha jugu. Utabebeshwa, safisha. Sema, Bwana uliniita niwe mtoto, mimi umenifanya niwe nimekuwa mwanao. Umenipa nguvu ya kufanyika mwana. Kwa hivyo nipe neema ya mwana, neema ya kuomba na kutangaza mambo. Then you enter prayer. Tell the Lord from today, kesho, from morning until evening I'm not eating. Na umwambie Bwana niko katika maombi, hata katika baraka. Si lazima usikie kubi. Ingia tu uko piga Bwana. Nakuinua. Kama unaweza nena kwa nini kali, badilisha frequency. Wacha kutumia frequency ya kawaida. Ukitumia frequency ya kawaida utapatikana. Kama umezoea NTV, badilisha, enda KTN hata. Unasikia? Mwambie na limeandikwa. Ndugu, ingia kwa maombi. Umesikia vizuri? Dada, kanyaga barabara ya maombi. Biblia inasema na walipoomba wakapata ujasiri, dunia ikatikisika. Look here. Well, the more you pray, you give ability, you give access to the angels of God to come and minister with you. Biblia inasema, I think ni Acts, mlango Matendo ya Mitume, mlango wa 4, eti wajamaa walikuwa wanatembea, milango inafunguka kwa hiari yake. Anasemanga milango yangu ilifungwa. Ulifungwa kwa maombi hata wewe. Lakini wakati waliomba, angalia Paulo na Sila. Midnight, saa 6. Mchungaji, unajua eti Bwana anawapa usingizi awapendao. Lala. Lala, lala, lala kabisa. Lala tu. Lala. Lala. Endelea kulala. Biblia inasema katika kitabu cha Isaiah nadhani 52, eti ni maumbwa waliolala. Nini? Ni maumbwa waliolala, hawawezi kuuma, hawawezi kubweka.
Akishatandika pilau yake, sasa najua kuna watoto hapa, wamama na wazee wenu, msikizeni. Huyo jamaa ukishampikia wali, ukishamsukumia nini? Ugali akule na umpe hicho chakula kingine. Ikifika saa 6 mwambie mzee, umekula vyakula viwili, amka ukaombe. Unasikia? Wale ambao hawakuelewa shauri yako utaelewa tukifika. Umesikia vizuri? Amka ukaombe. Lay your hands on your children. Mwanaume, naona hapa hakuna wazee. Naona hapa tupande hii. Kutoka leo ninawafungua wazee wenu waje kanisani. Amina. Kama huamini shauri yako. Amsha yeye, mwambie the destinies of our children depend on you. Can I tell you something? My destiny was corrupted. My mother. Mimi at the age of 14 nikiwa form 2 nilimkata mtu na panga. Sicheze. Nilimchonga. Nimwambia Bwana usilete mchezo hapo. Nilikuwa mtu mbaya. Na ningekuwa korokoroni sasa hivi. Hasira zikipanda, nakunyanyua Bwana. Hii jino hii ni alama ya vita. Lakini Bwana akasema njoo nitakufunza njia nyingine. Vita vyako si vya mwili na si vya damu na nyama. Njoo nikufunze mbinu ya vita. And you will war against principalities and powers. Ndipo Bwana akaniokoa, lakini mama yangu alikuwa anaomba. Yule mama anaomba hata leo saa 9 ameamka. Yu anaomba. Yaani mimi kumsikia yule anajua, mama tena ameamka. Mama huyo. Utachoka na, lakini maombi tu. That is how my destiny was shaped. Kwa hivyo mama, wacha kutosheka na watoto wako. Mwambie Bwana, the destinies you brought for these children. Labor in prayer. Father, let their destiny, let this one never be common men and women. If they will be engineers, let them be engineers even for the kingdom. If they will be doctors, I align them with the power. I align them with favor. I align them with the goodness. Hawatakunywa pombe, hawatakwenda kukaa kwenye mabaraza feri. Umezalia mtoto mahali pazuri, eti awe mkubwa amekwenda kushinda kwenye baraza akitafuna miraa kama mbuzi. Si mbuzi mwanao, si mbuzi. Umesikia? Awe daktari huko. But you have a work to do. How God anointed Jesus of Nazareth. Enda chukua hiyo scripture, mwambie Bwana, how you anointed Jesus of Nazareth. Lord, anoint me. Anoint me with power. Anoint me with the Holy Spirit. Anoint me. Use this vessel. Cry and tell the Lord, I refuse to be a common mother. I refuse to be a common father. I refuse to be a common Christian. Fanya practicals. Hata kama nyumba yako haina nafasi, mama, tumia jikoni yako. Mkisha pika usiku, amka saa 9. Saa ngapi? Saa wakati kumetulia. Greatest visitations are at night. Wale wanao, kuna siri moja nilisoma kwa mchungaji, usiku halali. Na hapo nilimchunguza sana. Nikamwambia Mungu, nataka nione nijue siri ya huyu mzee. Unajua ukishaomba yeye mwenyewe ataongea tu. Saa 9 nilikuwa nikajua, nimesikia mzee. Nimesikia mzee. Ikifika kwangu najua hajalala. Kwa hivyo hata mimi. Na kwa nini? Wakati unaomba wewe saa 9, Mungu amemwamsha saa 9. Ameamsha Pastor Wafula saa 9. Amemwamsha yule ndugu. Mnatengeneza nini? Mnatengeneza jeshi. Na neema ikiachiliwa inaachiliwa juu yenu nyinyi wote. Na ndio maana kama wewe uko katika Laini ya nabii na ufungi unakula siku zote, utakuja kuchafua kanisa. Sijui mbona naongelea manabii. Kama wewe Bwana anakutumia katika neema ya unabii, ndoto, eti niliota, utaota vingine visivyo vya Mungu. Kwa nini? You are not aligned. Unaota shibe tu. Eti niliota nikikula kuku, acha tabia mbaya. Kuku zinaliwa hapa duniani, si kwa ndoto. Umesikia? Sasa sikia, omba bila kukoma. Soma Matendo ya Mitume, eti waliomba hadi dunia ikatikisika. Petero saa 6 jamaa amefungwa, wanaingia maombi hadi nyororo zinafanya nini? Zinaanguka. Malaika anakuja anamtoa. Now, if you want to defeat the systems of the world, both economical, family, business, if you want to defeat the systems of the world, usikuje na system yao. Unaweza kusoma system yao kama Musa. Musa alikuwa amesoma system ya Egypt, lakini alipotoroka akaenda kufunzwa system nyingine. You cannot beat a system with what you know concerning that system. Hutaishinda. Yeah? Alikuja na elimu nyingine. Ni maana shangaa, Musa alijua akitupa fimbo chini nyoka watatokea. Wakatupa nyoka wake, kanyorosha. Akafanya kingine, wakafanya. Lakini ilipofika viwango, sema viwango, sema viwango, ilipofika nini? Viwango. Wakaambia Farao, Farao hata hii waachilie hawa wajamaa waende. Kwa nini viwango? Hamwezi pigana na nguruwe kwa matope, atakulemea kiwango chake. Hamwezi pigana na wambea katika umbea wao, hutawaweza. Kuja na laini nyingine. Yule mama katika Luka 18 aliinua kiwango, anakuja tena. Yule kadhi anafikiria sasa nimemaliza naye, kesho yake anakuja tena. Mama, sitaki kukuona hapa. Kesho yake na kanga lake nitendee haki. Naomba toka hapa. Hadi walinzi wakaambia, mkimwona tena msimruhusu aingie katika ofisi. Wanashtukia kama amefika. Jamaa akasema, jamaa, pa! Umenisumbua vya kutosha, hata kama simheshimu Mungu wala mwanadamu. Wewe heshima yako dada na mama na ndugu unajitafutia mwenyewe. Enda tena. Fanya namna gani? Enda tena, usichoke. Nimefanya IT nikiwa kwa mchungaji pale pale Patana, kuna kompyuta iliharibika ikanisumbua, niliombea. Pastor anakumbuka, niliombea, nilisema wewe hutaleta mchezo, niliombea. Na ikawa na ni chuma inasikia. Mchungaji ni shahidi. Niliambia wewe hutanisumbua hapa. Wanafunzi wameingia wanataka kufundishwa, alafu umelala. Kompyuta, kompyuta, kompyuta utaamka. Wewe amka. Iliamka. Nilimwambia hii itaamka na iombea. Kwa hivyo dada, ndugu, enter the place of prayer. Tell the Lord, fill me with the Holy Ghost. Let this be your prayer today. Ninajua mmefundishwa jinsi nyinyi ni watoto wa Mungu, jinsi nyinyi mlivyo ni watawala. Utawala usiokuwa na nguvu si utawala, ni utawala bure. Ongeza majira kwa utawala wako kwa neno la Mungu. Niliwaambia Jumapili iliyopita kwangu TV nilitoa Go TV.
Nika download video za neno Bible. Ninaweza simama namna hii kwa nyumba, usingizi kunilemea, nazima taa. Nasimama nasoma Bible kwa TV. Nasoma tu kwa TV. Soma tu. Anasoma mimi nasoma, anasoma mimi nasoma. Kila mtu anafanya kazi yake. Nikimaliza naingia maombi. Simu yangu kupiga saa 6 na kuanga macho. Ama kama nimelala saa 6, saa 9 niko macho. Omba. Unataka kuishi maisha yasiyo ya kawaida? Mwambie jirani sugua goti. Mwambie sugua goti. Sema Bwana, sitoki hapa mpaka nishuhudie ukuu wako. Mpaka nipokee nguvu. Ingia, omba. Kama haijibiwi rudi tena. Kama haijibiwi rudi tena. Kama haijajibiwa rudi. Kama haijajibiwa tena mara ya 10 rudi. Kama haijajibiwa mara ya 20 rudi. Kama haijajibiwa mara ya 40 rudi. Wale wanaosema tena hao tumeanza kujua njia zao. Lakini wale ambao wamenyamaza watu wa sima. Kwa hivyo jijue leo. Umesikia vizuri? Pray without ceasing. Do what? Pray without ceasing. Kuna siku tutakuja hii Mombasa, mchungaji, tutakuja tu afikirie ni ibada ya kawaida, alafu tufunge milango. Alafu tuambie saa 12 ndio tunafungua. Bora umeingia. Tunafunga ule na tunafunga pale. Tunafungua huu na huu. Ukitaka kujisaidia unapita hivi, maana huko nyuma hamna njia. Lazima urudi hivi. Unasikia vizuri? We will pray. Tell your neighbor, I have shifted my life. Mwambie jirani, ninataka kukanyaga barabara ya maombi. Praise God. Heavenly intelligence. You receive heaven. Kuna ile feedback ama kuna vile rais huwa anapewa information na systems za intelligence kila siku. Hivyo ndivyo watoto wa Mungu, unapoingia kwa maombi usiku na asubuhi, unapewa intelligence ya siku inayofuata. Kabla nikiomba hivyo, nikilala tena dakika kidogo, napata kila kitu, kile vitu vikuu vikuu vya hiyo siku naonyeshwa. Asante. Tusimame kwa miguu zetu. Nataka umwambie Bwana.